بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri na rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na semina yetu na maudhui yetu ya leo. Tutaingia katika mlango wa ibada tukufu, ibada ya swala. Lakini swala ina maandalizi marefu. Kwa hiyo kabla ya ibada yenyewe tutazungumzia au tutajikumbusha kuhusiana na miongoni mwa sharti ya tohara. Tohara ni maudhui makubwa, na hata hiyo swala haitakuwa swala bila hiyo tohara. Lakini mbali ya hiyo, tuone nini tohara. Tohara kwa ufupi ni kutoharika kwa Kiswahili, au ni usafi, yaani kupatikana usafi kutokana na aina zote za uchafu. Yaani mtu anao uchafu, ili awe msafi, basi aondokane na huo uchafu, auondoshe uchafu huo aliokuwa nao au aliyoupata. Kwa hiyo kwa Kiswahili safi, tohara manake ni usafi ambao mtu anaepukana au anaondokana na uchafu. Sasa tohara tumesema ni neno kubwa, kwa sababu hii tohara imegawika sehemu mbili kuu. Kuna tohara maanawia na tohara hisia. Hii ya hisia ndiyo maarufu, wengi au sote tunaijua fala shaka, lakini hii maanawia hii imejificha, inataka mtu awe ameikusudia, yani ile elimu yake, kujua kwake, na hii ndiyo inayojenga hata uchamungu. Bila tohara maanawia hata uchamungu unakuwa haupo. Tohara maanawia ni nini? Tohara maanawia ni usafi wa moyo. Maanawia maana yake ni kitu unachokichukua hata ukiambiwa tuonyeshe huwezi kukionyesha. Hiyo ndiyo maanawia. Kama mfano wa nia, ukisema nia, kitwambia nia, hebu tuambie tuonyeshe hiyo nia hivi tuione, huwezi kumuonyesha mtu. Kwa hiyo kile kitu ni cha kuchukuliwa, cha kuchukuliwa, yani chenye cha kuaminika, ndio tohara maanawia. Na hii tohara maanawia tumesema ndiyo kubwa, lakini sehemu yake kuu ni katika moyo. Moyo ndio unaochukua tohara maanawia, eh? Na ni ipi hiyo tohara maanawia kwa ufupi? Sababu haya yote tunasoma kwa mukhtasar, sababu muda wetu ni mchache na kuna mengi ambayo nataka tujifunze. Tohara maanawia inakaa tumesema katika moyo, nayo ni kuepukana Muislamu Kuepukana na shirki. Hiyo ndiyo tohara kubwa kuliko zote. Hii yani kuepukana na shirki ndiyo tohara kubwa kuliko zote, kuliko udhu. Tohara ya kuepukana na shirki. Na hii shirki ni kumdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana pana, eh? Mbali ya tumezoea shirki ni kwenda kwa mganga, kwenda kupiga ramli, kwenda kwenye mzimu, hizo ni aina tu, lakini shirki maana yake ni kumdhania vibaya kwa hali yoyote Allah subhanahu wa ta'ala, hata pale kuto kukubali maamuzi ya Allah. Allah kakuamulia wewe uwe mtu aina hii, wewe upate hiki, lakini moyo wako ikawa haukuridhika, ukamdhania vibaya Allah, basi umeingia kwenye shirki. Ingawaje shirki yako wewe haitokuwa na yule anakwenda, haitokuwa sawa na yule mpiga ramli wala ya yule anayekwenda kwenye mzimu, lakini ushamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa aina hii ya maanawia inapasa tuifahamu kikamilifu kwamba kuepukana na shirki ndiyo jambo la mwanzo, na shirki kama kuna adui kwa Muislamu, basi adui wa mwanzo ni shirki. Adui wa mwanzo ni shirki, ambaye pia atakuwa anafuatana na nani? Na sheitani. Sababu sheitani yeye atakupiga pampu, eh? Atakushawishi, lakini shirki ndiyo adui wa juu kabisa. Sasa unapokusudia kwenda kusali, basi usiwe na shirki, uepukane nayo shirki. Na hii kuepukana na shirki si wakati wa sala tu, yaani hii ndiyo unatakiwa uwe utamaduni wako Muislamu, kwamba wewe ukatae shirki kwa namna yoyote, kwa namna yoyote. Kwa hiyo miongoni mwa shirki yani kama hiyo kumfanya Mungu hatoshi, Mungu hajui, Mungu ana huyu ana mtoto, Mungu ana msaidizi na wengine kama wenzetu wanavyomshirikisha Allah. Lakini na sisi tunazo shirki tena nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shirki maanake kuepuka shirki, hakuna atakayeweza kuepuka shirki, ila wewe ujitahidi kuepukana nayo na ujilinde. Kwa maana hiyo, Muislamu anatakiwa awe kila wakati anajizingatia mwenyewe. Je, hili halimshirikishi Allah? Kwa sababu ikiwa kufanya jambo kwa nia tu ya kuwa uonekane ni shirki, tena kuna jengine jepesi. Sasa tuepukane na hayo, lakini pia kuwa na mafundo ya moyo, eh? Nimeiangalia hii karatasi tuliopewa dua hizi zilizochaguliwa, nimeikuta hiyo kwamba ya Allah, tuepushe na uchoyo, hasad ndani ya moyo, dhana mbaya, yani kumdhania mwenzako hikdi, unamdhania mwenzako vibaya, pengine sivyo alivyo. Sasa hayo yote ni tohara ya maanawia. Tulisema kwamba hii shirki maana, hii tohara maanawia ndiyo tohara kubwa. Kwa hivyo kwa mukhtasar ni hivyo kwamba tujitahidi, tudhaniane, tuwe na dhana nzuri baina yetu, sio sema hujaji sote popote uwapo kuwa na nia nzuri. Haina maana kwamba unapofika mahala tu mtu umwachie moyo wako wote, la, usichukue tahadhari, haikuja hivyo. Lakini pia usimdhanie vibaya mwenzako, kuwa na husnu dhann, eh?
Kwa sababu tunaelekea kwenye swala, kwa hiyo tutaelemea zaidi katika hii tahara hisia, tahara hii ya aina ya pili ya hisia ya kuhisi. Ile maanawia tumesema huwezi kuihisi wala huwezi kuiona, eh? Lakini tahara hisia hii ni tahara ambayo ina asbabu, kuna sababu zake, moja, mbili, tatu, kwa kutokea au kuna matukio. Endapo yatatokea matukio haya, basi wewe utakuwa umekosa tohara, yani huna tohara. Na tohara pia hii ya hisia pia iko ya akhlaq. Kuna tohara au usafi wa tabia inaingia katika hii hisia, tabia zako wewe, eh? Zile tabia zako pia zinatakiwa ziwe safi, eh? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Uislamu ni nini? Husnul khuluq, ni tabia njema. Kwa hiyo unaweza kuwa una udhu, huna hadath kubwa wala ndogo, eh? Lakini tabia mbaya hazifurahishi wenzako, na si hawazifurahishi kwa matamanio yao, la, haziwafurahishi kwa sababu sharia inakataza. Kwa hiyo hii pia tuelewe kwamba kuna usafi wa tabia njema, tuwe na tabia njema, na ndiyo Uislamu hmm. Lakini kuna usafi wa mahala, sehemu, hata katika hizi sharti za swala, unapotaka kuswali lazima pawe tohara. Sasa kuna usafi wa mwili hmm? Usafi wa mwili ambao huu ndio zaidi tutakaozungumza usafi wa mwili. Na usafi wa mwili unakuja kwa kutegemea sana maji, matumizi ya maji, kwa kutegemea matumizi ya maji. Kwa hiyo pia tutausoma huo usafi wa maji. Sasa usafi hisia umegawika au una sehemu ngapi? Eh? Tukiachia ile ya jismi, makani, si nini, bali ya hii umegawika sehemu mbili kuu. Kuna usafi wa huduth. Huduth ni matokeo kwamba mtu ametokewa, yani kwa Kiswahili tunasema hadath, eh? Yani mtu ametokewa na mambo hayo. Yepi hayo? Kuna hadath kubwa na hadath ndogo, eh? Hizi najua kwamba ni maarufu. Hadath kubwa ambayo miongoni mwa hadath kubwa inaingia hata hiyo unajisi wa mwili, unajisi wa moyo pia ni hadath kubwa, ingawaje hukogi tu, eh? Lakini hii inatokana na hedhi, nifasi, janaba, na hii nifasi imetanguliwa na kuzaa. Kwa hiyo mtu mzazi anapozaa amepata hadath kubwa, na baada ya kuzaa atakapopata ile damu ya nifasi itakuwa yumo katika hadath kubwa. Kwa hiyo kuna kuzaa na damu ya nifasi ni vitu tofauti. Wapo ambao wanazaa baada ya kujifungua, yani ile akisha kujifungua maanake amekwisha pata hadath kubwa. Kwa kama kapata hadath kubwa, anahitajika akoge, ajitoharishe. Sasa atakapopata nifasi itakuwa sasa ni hadath nyingine hiyo, eh? Kwa hiyo hapo kwamba baada ya kujifungua anapata nifasi hapo hapo, lakini wapo wengine pengine kwa siku ile hapati tena, hatoki na damu. Kwa hiyo anaisubiria nifasi Kwa hiyo ni hadath kubwa. Alafu kuna hedhi eh. Hizi mbili ni kwa akina mama, wanaume wao hawana hedhi wala nifasi wala hawazai. Hata kama mtu atadanganya mimi nimezaa, ulimwengu wa kisasa huu, usije ukashangaa kwamba mwanamume ukaambiwa akachukua mimba, na nafikiri ilitokezea hivi, akachukua mimba na kazaa, ikaenezwa kwenye mitandao ya kijamii. Huo ni uongo. Mungu hawezi kutanguliwa hata siku moja wala tusichukue makasumba kama hizo. Kwa hiyo huyu mwenye hadath kubwa na nifasi, yaani huyu mwenye kuzaa na nifasi na hedhi atakuwa na hadath kubwa pamoja na janaba. Janaba inaingia kwa wanaume na wanawake eh. Ama hedhi na nifasi wanatakiwa hawa itakapomalizika haja zao watoharike, wakoge. Huyu mwenye janaba yeye hatakiwi kuchelewesha, ingawaje atakuwa hapati dhambi kwamba yeye kapata janaba saa 4 za usiku, lakini akaona mimi nitakuja kujitoharisha alfajiri nitakapotaka kusali, hapati dhambi. Lakini chenye kupendeza ni kwamba unapopata janaba basi ujitoharishe, chenye kupendeza. Na hata huo usingizi unatakiwa ulale msafi hata huo usingizi kwamba mimi baadaye, basi ni uzuri inapendeza kwamba uwe msafi, kwa sababu hata akija mahabithi maadui zako wakija itakuwa wagumu, lakini ukiwaachia we mwili wako mchafu, Sasa wale ndio umewapa nafasi tena. Kwa hiyo hiyo ni hadath kubwa au hizo ni hadath kubwa. Halafu kuna mgawanyiko mwingine wa uchafu wa anajasat, najis. Hadath tumesema imegawika, tumegawika sehemu mbili, kubwa na ndogo. Kubwa ni hizi tatu tulizozizungumza, ndogo ni kutokuwa na udhu. Kwa hiyo hapa tulipo, kama mtu hana udhu, huyo anayo hadath ndogo. Hapa tulipo, kama mtu hana udhu, huyo anayo hadath ndogo. Inaondoshwa vipi? Hii kwa sababu ni maarufu, hii inaondoshwa kwa kutia udhu, hadath ndogo. Utafuti maji ukenda ukakoga. Ukenda kukoga ni uzuri, utakuwa umejinadhifisha mwenyewe, lakini hadath ndogo inaondoshwa kwa kukoga. Alafu tunaingia katika najasat, najis. Najis katika jamhuri ya maulama najis imegawika sehemu tatu, wengine wanasema mbili, lakini jamhur manake maulama wengi mashehe wetu hao wameiweka najis katika sehemu tatu. Kwanza kuna najis kubwa au najis nzito, kuna najis nyepesi na kuna najis ile ya nani ya mbwa na nguruwe hii eh. Hizi najis ni uchafu, na huu uchafu huu umegawika, yani huu uchafu huu unaonekana. Kwa mfano kinyesi, mtu anapokwenda haja au amegusana na kinyesi japo sio chake, au amegusana na mkojo japo sio wake vile vinakuwa vyote ni najis. Matapishi, damu, maji machafu yenye kunuka, matope yale, vile vyote ni najis. Sasa huwezi kuswali ikiwa unavyo vitu hivyo. Inawezekana kama hivyo najis bado unao udhu, lakini huko tohara kamili, kwa sababu unayo najis katika nguo yako yameganda mavi, Katika nguo yako imekojolewa, pengine mtoto umemchukua mtoto wako kakukojolea, sasa ukasema ah, basi lakini udhu nao. Ah, pale udhu nao kweli, na wala najis haiondoshi udhu wa mtu, labda iwe ile najis imemtoka yeye katika zimemtoka katika tupu zake mbili, kaenda haja kubwa au ndogo, pale hata kama ana udhu utakuwa umemtoka. Lakini kambeba mtoto wake, akamtia mikojo akamnyea, anao udhu pale, udhu bado unao, ila utakapokwenda kumtawazisha ukagusa tupu zake mbili yule mtoto, hapo sasa na wewe udhu umekutoka. Lakini ikiwa yeye kakunajisisha kama vile, lakini ukamwambia mwingine nenda kamkoshe, wewe utakuwa udhu nao, utakachokuwa huna tohara kamili, kwa sababu una najis. Itabidi ile nguo yako itoharishe na sehemu zote ilizopata ile najis. Na hili ni jambo ambalo tunaona kama la wepesi, lakini ni jambo zito. Katika jambo gumu kuondosha ni najis. Najis ni jambo gumu sana, inataka mtu awe na elimu nayo kamili, si anamuona mtu anafanya naye afanye tu, la. Tukichukulia mkojo kwa mfano, mtoto kakukojolea hapa kwenye paja lako, eh? Mkojo ule ukakugusa mpaka ngozi yako. Sasa pale sio naenda kusafisha nguo tu, ukasafishe na mwili ule mwili wako nao usafishe, eh? Sio nguo tu, si basi lete maji, anarashia maji. Kweli ipo najisi ya kurashia maji, ipi hiyo? Lakini hiyo najis au mkojo wa mtoto mdogo mwanamme ambaye hajaanza kunyonya, hajaanza kula, samahani, hajaanza kula, mtoto mwanamme mdogo ambaye hajaanza kula, yule mkojo wake unakuwa ni najisi nyepesi nyepesi, eh. Kwa hivyo yule hata kukojolea wewe unarashia tu maji. Kwa hivyo yule kwa mfano kwa kukojolea unarashia maji ukihakikisha kwamba amefika na kwenye ngozi, basi itakuwa pale wewe uko msafi. Akianza kula au mtoto mwanamke mkojo wake haungojei kwamba mpaka aanze kula, yeye kimaumbile mkojo wake tokea anazaliwa akikujolea, basi ule unaondosha sawa na najisi nyingine yoyote. Kwanza unaiondosha halafu unasafisha. Kwanza unaondosha halafu unasafisha kama vile kinavyoondoshwa kinyesi au najisi ya mavi haya. Nazitumia hizi lugha ili sote tufahamu, ingawaje nyingine hazipendezi, lakini katika kusoma wataalamu wanatuambia kusoma hakuna matusi wala kuheshimiana katika kusoma. Kwa hiyo pengine pana wakwe zangu hapa wachukulie hivi sasa tunasoma. Kwa nini? Kwa sababu utakapochukulia tahadhari ama haki hapa pana mkwe wangu, sijui pana mwanangu, mambo mengine siwezi kutamka, eh? Sasa yeye kama kafahamu sawa, hakufahamu kwa ile pale unakuwa umeificha ile haki, hukuidhihirisha ili naye akapata kufahamu. Kwa hiyo popote ukienda, mtu anaposomesha ujue hapo hapana matusi wala kuheshimiana. Kuheshimiana katika ule usomaji, sio kwamba tena mtu afanye lolote, la, haina maana hiyo, eh? Kwa hiyo usafi wa najis ya mkojo wa mwanamke ni kama mkojo wa mtu mzima yoyote, na ni kama mkojo wa mtoto mwanamme aliyeanza kula. Hizo ni najis ambazo utatakiwa uziondoshe, halafu usafishe. Halafu kusafisha kwenyewe Basi usafishe yale maji yenye kutiririka. Tumezoea tunaposafisha hata nguo za watoto wetu, huwa tunachukua beseni tukatia maji, alafu tukatumbukiza nguo pale. Hujaondosha najis, isipokuwa umeitapakaza najis, umeeneza najis. Kama ilikuwa kwenye kiganja, sasa umeifanya besi zima lipate najis na maji yake. Kwa hiyo najis inavyoondoshwa, baada ya kuondosha najisi yenyewe, ile hisia yenyewe. Kwa mfano kinyesi kimekaa hapa, kwanza unatakiwa ukiondoshe, sio unakosha kwa ufagio hivi unakutapakaza ndio unaondosha najisi. Pale uondoshi pia, unaitapakaza, unakizoa au unakiondosha kile alafu unaenda kukihifadhi panapohusika, alafu sasa utakosha mpaka uhakikishe kwamba haikubakia rangi ya najis, harufu ya najis, wala ladha ya najis. Vitu vitatu hivi: rangi, ladha, harufu. Eh? Hata ukiondosha mkojo, ikiwa mkojo wa yule mtoto au mkojo uliokusibu pale ni mkali, basi uhakikishe na harufu yake pia imeondoka. Sasa si vibaya ukatumia pia sabuni, lakini unaiondosha, unachuruzia maji, hui nini, hutii kwenye besi ukakosha. Kwa hivyo zile nguo zetu nyingi za watoto tunazozikosha zenye mikojo mavi, inakuwa hatuzitoharishi, tunaondosha uchafu tu, lakini bado hazijawa tohara, kwa sababu tohara ni nguo au chochote kile, ni lazima maji yachuruzike, yamiminike, au yanadondoka chini. Sasa muda ule akidondoka maji yale, uhakikishe wewe hayakugusi katika mwili wako wala nguo zako. Utakapo hiyo ndio maana watu wengi wananajisisha kule chooni, wanasema huku kuchafu kwa sababu hiyo. Sio kwamba choo kizima kichafu, ule mkojo na mavi tu. Ukikosha basi patakuwa pale ni pasafi, lakini hapafai kufanyia ibada kwa sababu chooni ni haramu. Sasa na wewe kile choo pengine hutumii peke yako, humjui aliyekutangulia ile umakini wake katika kuondosha zile najisi. Kwa hiyo unatakiwa wewe mwenyewe uwe makini, zile nguo au yale maji yakidondoka yasikuguse. Kwa hiyo ni vizuri kwamba kukunja zile nguo zako, alafu kisha kumaliza ukajisafisha na miguu yako ili kuondosha shaka. Nafikiri imeeleweka eh? Haya, kwa hivyo hiyo ni najis ya kati na kati. Kuna najisi nzito. Najisi nzito ni najisi ya mbwa na nguruwe, najis inayotokana na mbwa na nguruwe, mkojo wake, mavi yake, damu yake, udenda wake. Wengi huwa tunadhania kwamba mbwa akikunusa kesha kunajisisha. Pumzi zake sio najis eh? Ila kuna na si kwamba wale maulama wamekosea, la, kwa sababu mbwa ana maumbile ya kulala akajizungusha ile pua yake anaweka kwenye utupu wake wa nyuma. Kwa hivyo ananusa, ananusa, anatoa, anavuta, anatoa, anavuta huyo eh? Alafu anajiramba yule mwili mzima. Sasa akijiramba mwili mzima, wewe ndio inakuwa kwako huwezi kumgusa yule. Ukimgusa ushajiharibia, kwa sababu yule anajiramba mwili mzima, na ule kujiramba ulimi, udenda ndio najis, damu yake najis, mavi yake na mkojo wake ni najis. Kwa hivyo karibu vitu vinne hivyo ninavyovikumbuka: Kama viko vingine tutasaidiana, eh? Kwa hivyo kuviondosha au kuondosha najisi za wanyama hawa nguruwe na mbwa, au ikatokana na kizazi kilichozalika. Yawezekana kazaliwa mtoto wa mbuzi, mbuzi kazaa, lakini aliingiliwa na mbwa. Kwa hiyo na kile kilichozaliwa pia kitakuwa na hukumu ya ile ile mbwa, hata kama kwa dhahiri unamuona ni mbuzi, lakini babake mbwa huyu, eh? Kwa hiyo najisi yake inaondoshwa vipi? Najisi yake inaondoshwa kwa kupakosha pale mahala baada ya kuondosha ile najisi. Tusisahau kuondosha, eh? Yale maji unayosafishia yasichanganyike na ule uchafu. Yale maji uyatumie kama ya kutoharishia, eh? Sio kama ya kupiga deki. Ukipiga deki ukaona ndo na nini, pale itakuwa umeeneza kama tulivyotangulia kusema. Kwa hiyo najisi ya mbwa na nguruwe inaondoshwa kwa kukosha mahala pale mara saba, kupasafisha baada ya kuiondosha ile najisi. Cha muhimu usisahau kuiondosha najisi, eh? Unapakosha na katika zile mara saba utapakosha kwa mchanga uliokuwa safi, mchanga tohara, eh? Mchanga tohara ni ule wote ambao wewe mnashaka nao, haukuwa na najis, hukuona mavi pale ya mtu wala paka wala nini. Kwa mfano ukitoka ukichota pale, ule mchanga utakuwa safi na hukusikia harufu ya najis wala rangi ya najis. Maana tena usio ukapata tabu ukabidi mpaka ukatafute paulo. Kile ambacho wewe unayakini kwamba hichi kisafi hakina dalili za uchafu, hizi najis tulizozungumza, basi hicho kitakuwa ni tohara. Kwa hiyo utakosha kwa mchanga. Ukikosha kwa mchanga, vile vidudu vina vibaya ambavyo vinatokana na hao mbwa na nguruwe ndio vinaondoka. Hata wana science walijaribu hivyo kwamba Waislamu mpaka asema mchanga, kwani lazima mchanga? Yaani wamepasafisha mahala kwa kutumia gesi, bado vile vidudu havikufa wala havikuondoka. Walivyotumia kwa mchanga vikatoweka. Kwa hiyo tujue kwamba dini yetu ni dini ya nini? Ya science. Hakuna kitu katika Uislamu ambacho kiwe na mapungufu kikarekebishwe na mawazo ya msomi yoyote, hiyo hamna. Ni dini iliyokamilika. Kwa hiyo utakosha kwa maji safi. Ukishakosha na katika mara saba, unakosha ile moja mbili, tena ukasema hii ya tatu ndio utasugua kwa mchanga, utatia mchanga pale, alafu utatumia ule ufagio kusafishia au shushu au tambara lolote, eh? Usitumie mkono kwamba ndio wa kusafishia. Ukitumia mkono maana yake na mkono wako utakuwa shanajisika, kwa sababu pale najisi haijesha. Kwa hiyo tumia ufagio au tambara au nini lolote, shushu, eh? Kwa kusugua pale, ukisha pakoshe, na lazim zitimie mara saba. Hiyo ni lazima. Useme kwani tena si ndo tayari? Fuata sharia, usifuate ile haraka zako wewe. Kwa hiyo safisha kwa maji. Ni muda tayari bana, tayari kwa maji kwa mara saba. Hiyo ni usafi wa najis. Usafi wa kutokana na hadath kubwa zile, nadhani hii maarufu sababu muda mdogo. Kwa hivyo mtu kama ana wasiwasi lakini nalo ni muhimu. Mimi ninakumbuka mie mwenyewe binafsi wakati huo, sijui kama niko darasa la saba au niko form 1, kitu kama hicho, ni kijana mdogo. Sasa nilikuwa nakaa na shemeji yangu mwanamke, tena tunazungumza zungumza, ikaa nikaa na darsa pale na wasomesha wale. Yule shemeji yangu Na jirani, ujirani mimi ananizaa. Fikiria ananizaa, ni mtu mzima, maanake kwa wakati anafika hata miaka 40, 45, mimi labda nina miaka 15, 16 hivi. Sasa tulipokwenda mlango wa kukoga janaba, yeye hajui maskini. Fikiria mtu mzima wa kujukuu, lakini kukoga janaba hajui, eh? Kwa hiyo nalo ni jambo la kulishughulikia, wala usione aibu, muulize mwenzako. Sasa tutafikia hapo inshallah, lakini hapa tumetaja baadhi ya matumizi ya maji katika kuondosha hizi hadath na najis. Kwa hiyo haya maji je, ni yepi? Tunazungumzia tohara, na tohara ni hayo maji yenyewe nayo yawe tohara, na miongoni ya utohara wa maji ambao umesahaulika kwetu ni ule uhalali wa yale maji. Haya maji unayotumia kwa kutilia udhu, maji unayotumia kwa kusafishia najisi, umeyapata wapi? Kama unafungua mfereji maji sawa, kwa hivyo yatakuwa yako, lakini je, haya ambayo wewe unayatumia unayalipia? Ikiwa hulipii maji, basi wewe unatumia haramu, maji haramu. Ni ngumu, lazima kidogo utashtuka. Maji ambayo wewe kama unazawa, una mfereji unatumia, au kwa siku hizi hata huu mitaani unakuwa na nini zile tenki ambazo zinatuletea maji mpaka nyumbani, lakini wengine hawalipi. Au kaona mimi hata si nini, ukiyatumia maji yale ile ni haramu, maji yale si halali. Sasa ikawa ndo tunauswalia sijui tena, mimi siwezi kukusafishia wala siwezi kukuharibia, lakini tuelewe kwamba umiliki wa maji ni kitu cha lazima, iwe ni maji halali yametimiza vigezo, na miongoni mwa kigezo ni umiliki wake. Kama vile namalizia, kama vile kwamba huu msikiti huu hapa palipojengwa hapa, kama palikuwa na nyumba ya mtu au hii ardhi ilikuwa ni ya mtu, haiwezi kujengwa msikiti mpaka hii ardhi inunuliwe au awe kaitoa mwenyewe. Sasa utakapojengwa msikiti kwa nguvu tu, kwani yeye hajui kama sisi tunataka tumwabudu Mungu? Msikiti ule utakuwa umesimamia katika misingi ya haramu. Kwa hivyo na maji ndiyo hivyo hivyo. Kwa hiyo tujitahidi, tukiwa tuna madeni ya maji tukalipe. Tusiachie tukaona basi maji ya serikali sawa, hata ikiwa maji ya serikali, katika hiyo serikali na wewe humo unatakiwa ulipie, kuna huduma kadhaa, na wewe si umeenda makusudi kutia mkataba kwamba uletewe maji. Sasa kama wao wanakuletea na wewe uwalipe, kama hawakuletei hapo tena maamuzi yako. Kwa hiyo tujitahidi katika tohara, kuchunga mipaka hiyo ili ibada zetu ziwe safi. Kumbuka leo tumezungumza kwa mukhtasar, wala uovu wenyewe hatujauzungumza, Lakini kuna hii hadath na najis na umuhimu wa kuwa na maji tohara, kwa maana umiliki wa maji ni kitu cha msingi. Tumuombe Allah taufik ya kuweza kunufaika na hichi tulichokumbushana, na taufiki ya kuweza kufanyia kazi tulichofundishana, na zaidi ya hayo, lakini pia tuwe na azma ya kujiendeleza katika elimu hizi. Haijaishia hapa, hii ni mukhtasar, hii ni kama bubaa tu, eh? Kwa hivyo nenda kwa huyu, nenda kwa huyu ukasome, na huo ndio usafi kuliko ukachukulia amesha kwa mtu mzima. Kama mtu mzima, lakini mbona hujafa? Mtu mzima anakufa, mbona we hujafa? Kama hujafa, basi bado unahitajika kuchunga mipaka ya sheria. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لبيك اللهم لبيك.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك.